E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. E bwana, kwenye ile site ambayo nadhani niliposti na nilieleza kwamba hizi nyumba za hidden roof mara nyingi huwa zinakosewa kwenye hatua ya upauaji, na nadhani nilitoa information mbalimbali. Ni nyumba ambayo tumeikuta inavuja, yani humo ndani kuna vuja balaa mno. Kwa hiyo nikaitwa mimi hapa Mr House Decoration kwa lengo la kuja kudhibiti hali hiyo ya kuvuja, lakini kutokana na sababu za kimakosa ambayo yalianza nayo fundi mwenzangu ambaye aliyepita, na makosa haya yamefanyika na fundi wa kupaua. Jamani, hizi nyumba mkiwa mnajenga, make sure kwamba unapata fundi sahihi ambaye anayeweza kuzipaua hizi nyumba vizuri. Na kimsingi kabisa hizi nyumba huwa zinataka slope kali. Kila kitu, kila siku huwaga nasemaga, hizi nyumba ukizinyima slope basi madhara yake ni makubwa sana, kwa sababu itavuja, itavuja, itavuja. Kwa sababu hizi nyumba zikikosa slope zina kawaida ya kuweka maji ndani. Kwa hiyo inapoweka maji ndani kwenye bati, nini kitatokea? Maana yake bati zitaanza kuoza, na zikianza kuoza maana yake bati zitaanza kuweka leakage ya kuingiza maji ya mvua ndani. Kwa hiyo sasa hivi hapa sisi tupo, nadhani unaona hii ni kenchi ya mwanzo kabisa ambayo aliifanya huyu fundi mwenzetu aliyepita. Sisi hii hatudili nayo, tushafumua bati zetu ambazo ni zile kule zimetolewa. Kwa hiyo hii kenchi yake tunamwachia mwenyewe hivi hivi. Tunaotesha kenchi yetu ambayo ni hiyo hapo, unaiona tunaanza kuiotesha. Na baada ya hapo sasa unaona kenchi yetu ilivyo. Umeona utofauti wake? Kenchi yetu ni ndefu, yani ina height ya kutosha, ina slope kali. Hivi ndio hidden roofs inavyotakiwa kupauliwa. Kwa baada ya hapo, baada ya kuotesha hiyo kenchi yetu, sisi tutaanza kufanya installation ya kupaua, kwa maana ya kuweka bati, na utaona mwanzo mwisho nini ambacho kitafata. Baada ya hapo sasa, kwenye hizi gepu kote huku tutazungusha tofali, japokuwa mkataba wangu mimi wa hapa unasema ni kupaua tu. Kwenye kuzungusha tofali yeye mwenyewe ana mafundi wake. Kwa hiyo kama wataniruhusu baadaye niweze kuendelea na kuwapa information zaidi watakapokuwa wamemaliza kuweka ukuta kwa pembeni, nitakuja and then nitaweza kuonyesha namna gani ambavyo ilivyotokea, yani kwa maana nini matokeo yake baada ya sisi kufanya hii finishing yetu ya bati na wao baada ya kufanya finishing yao ya kuweka hizo tofali. Kwa mpaka hapa nadhani mmenielewa ni wapi ambapo nilipo, ni wapi ambapo nimetoka na hii site. Nilikuja mwanzo nikafanya survey, lakini bosi wangu amenipigia simu ameniambia nije kuianza hii kazi, na nimekuja leo tumefumua bati na leo leo tumeanza kupiga kenchi. Hapa tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie mvua lisishuke, kwa sababu mvua likishuka hii yote unayoiona yote ni gypsum. Yaani ndani kushafanyika kila kitu. Kuna taa hizo za gypsum, kuna decoration ndani ishafanyika kila kitu. Kwa hiyo mvua ikinyesha hapa ni maafa makubwa sana. Kwa hiyo tuombeane dua mambo yasije yakaharibika, na Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, jua hili liendelee kuwa hivi hivi, maana mvua zenyewe sasa hivi hazitabiriki. Naitwa Mr House Decoration. Namba zangu za simu ni 0659 87 77 56. Lakini kuombe mdau wangu, kama utakuwa bado hauja subscribe, fanya subscribe.